Mmoja wa wanamuziki kutokea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hapa namzungumzia Tshala Muana, aliwahi kuimba kwamba maisha kuna kupanda na kushuka, bali kuteleza si kuanguka. Alikuwa anaona mbali sana. Fahamu kwamba ukijua kuna kupigiwa makofi, ipo siku pia kuna kukosolewa, lakini pia unapoteleza katika maisha haina budi kubaki hapo chini. Kikubwa ni kusimama na kusonga mbele. Haluta continua. Aishi Manula, Shomari Kapombe, Gadiel Michael, Erasto Nyoni, Pascal Wawa, Jonas Mkude, Deo Kanda, Sharafu Shibobo, Meddie Kagere, Clatous Chama, Francis Kahata, Beni Kakolanya, Mohamed Hussein Dos Santos, Gerson Vieira, Mzamiru Yassin, Hassani Dilunga HD, Miraji Athmani. Hiki ndicho kikosi ambacho jana ilibidi kitwae ushindi kwa namna yeyote dhidi ya timu ambayo ilikuwa inacheza nayo UD Songo pale kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini mpira ni dakika 90, yale ambayo yalitarajiwa na wachezaji wa Simba, lakini pia mashabiki wa Simba ambao walijitokeza uwanja wa Taifa kuhakikisha wanaipa nguvu timu yao, kaenda vile ambavyo hayakutarajia. Kikubwa ni kusonga mbele kwa timu ya Simba, lakini tayari imeshatoka kwenye klabu bingwa barani Afrika. Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu hiyo ya Simba, ni miongoni mwa watu ambao mara kadhaa amekuwa akizungumza na kusema kwamba Simba inapofanya vizuri inabidi apongezwe na Simba inapofanya vibaya inabidi pia atupiwe lawama kama msemaji wa klabu. Sasa Haji Sunday Manara ambaye ndiye afisa habari wa klabu hiyo ya Simba, kumalizika dhidi ya UD Songo, Haji Sunday Manara alitumia Instagram page yake kwa kuposti picha ya kocha wa klabu hiyo ya Simba na kuandika maneno yanayosomeka hivi: nahisi maumivu makuu yasiyoweza kustahimika. Mmetuunga mkono na mmetuonesha imani kwa klabu ya timu yetu. Sisi tumewaangusha, hakuna excuse nyingine yeyote. Ndio ilikuwa post ya mwisho usiku wa jana ambayo Sande Haji Manara aliiposti na kuambatanisha na picha ya kocha wa timu ya Simba. Mapema ya leo pia Haji Sunday Manara ametumia Instagram page yake kwa kuposti picha, lakini pia kuambatanisha na bandiko lenye maneno haya ambayo ukiyatizama kwa undani unaweza ukaona pia ni namna gani ambavyo Haji Sunday Manara yuko tayari kwa kile ambacho pia alishare kwa Watanzania kuwajibika katika hili ambalo lilijitokeza siku ya jana pale kwa Mkapa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Haji Manara aliandika maneno haya: hakuna kitu kigumu katika maisha ya soka kwa wanasimba, hususan kwa kizazi hiki cha social media. Kama matokeo ya jana soka ilivyo, na lazima maisha yasonge mbele.
Jana
Mnataniwa sana, mtataniwa sana, mtachorwa sana, mtaambiwa kila kitu cha karaha na maudhi, ila jueni maumivu haya sio ya milele.
Lele
Ombeni na kuwasihi mtulie na kujipanga. Tumeshafeli, lakini sio mwisho wa dunia, na mtambue jitihada hazizidi kudra. Tuungane yajayo sasa. Hiki ndicho Sande Haji Manara alishia kwenye Instagram page yake kwa siku hii hapa ya leo, ni kama kuwatia nguvu na kuwatia moyo mashabiki wa Simba ambao kwa wingi wao jana wameumia pakubwa. Wako ambao pia walizimia, lakini pia wako ambao walipelekwa vituo vya polisi kwa sababu ya fujo ambazo pia zilitokea maeneo tofauti tofauti kwa nchi ya Tanzania. Raia pia wakashare comment zao kwenye comment section juu ya bandiko ambalo Haji Sunday Manara ameshare mapema ya hii leo kwa Watanzania, lakini pia kwa mashabiki wa timu ya Simba Sports Club. Mamu Sadiki ameandika kicheko, basi mtuachie vyura tuendelee kupiga mbizi, nyie maji hamyawezi, mmeshazama. Emoji ya kicheko, mzee wa majigambo Haji Manara Sagineno Kushinei. Hiki ndicho ambacho Mamu Sadiki ameshare kwenye comment section juu ya bandiko ambalo Haji Sunday Manara ameandika kwa Watanzania. Benny Classic yeye kaandika Simba sio timu ya kwanza kufungwa, haya ni matokeo tu, tujifunze Ulaya. Hata kama timu ikiharibu bado mashabiki ya wakati tamaa wanaendelea kusapoti timu yao, tujifunze kwa Liverpool. Mcheni shuhudi yeye ameandika Haji Manara, nimekuelewa sana kaka, ila kila msiba haukosi sababu ya kifo, kwa hiyo lazima mtujuze sababu ni nini, nani alisababisha Simba kufungwa na hatua zaidi zichukuliwe dhidi yake, kwani mpaka muda huu kuna wanasimba wamepoteza maisha na wamekuwa sinema na wapo kwenye vituo vya polisi Kwa hiyo tunaomba majibu ya waliohusika.
na wengine
Yes, Gabrieli yeye ameandika, na sisi mashabiki wa Simba tumeweka kikao, kuanzia sasa hatutaingia uwanjani kushangilia Simba, tutabaki nyumbani tuangalie kwenye TV.
Madida
Ndicho ambacho amekiandika. Tano Bisama yeye akaandika kocha hawajibike kwa hili.
Peter
Miriam yeye ameandika Yanga naye afike atubebe, atukane sana, ila kumbuke anayemtukana ndoo kamfikisha hapo alipo, so usitukane mamba kabla ya kuvuka mto. Da sitokuja kusahau maumivu ya kukosa hamu ya kula usingizi, haina namna. Emoji ya machozi. Wako mashabiki wengi sana wa klabu ya Simba wameshare pia kwenye comment section bandiko ambalo msemaji wa klabu ya Simba Sports Club Haji Sunday Manara ameshare kwa Watanzania mapema ya hii leo. Fanya kucomment pia hapo chini uniambie hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii juu ya Simba Sports Club kutoka kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwako nalizungumziaje mchezo ambao ulikuwa ni mzuri kwa klabu ya Simba, japokuwa UD Songo wamejitahidi na kuhakikisha pia wanafunga goli la mapema kabisa. Asante kwa wote ambao mnaendelea kusubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, hakikisha una subscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupokea habari zote za kiburudani kutokea kwenye zile pande kuu nne mama za dunia. Mimi naitwa K0, yani K_0TZ kwenye Instagram page, nifuatilie kwa jina hilo ili uendelee kuwa shabiki yangu pia kwa maeneo hayo.